Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake, kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu leo tarehe ya 26 mwezi wa kwanza. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Tito maaskofu. Hawa ni matunda ya mwanzo kabisa ya utume wa Mtakatifu Paulo ambaye jana tuliadhimisha sikukuu ya uongofu wake. Yeye aliyeipokea neema ya Mungu na akaifanyia kazi katika maisha yake, leo tunaona matunda ya kazi yake. Maaskofu hawa wawili katika upagani wao, mwanzo kabisa wa maisha yao, walikutana na Paulo ambaye alishakutana na Kristo, naye akawawezesha pia wao kukutana na Kristo, wakaongoka na kubatizwa, na baadaye Timotheo anatumwa kuwa askofu wa Uturuki na huko Syria, na Tito naye anakuwa askofu wa Krete, lakini baadaye anatumwa pia kuhubiri huko Yugoslavia. Katika somo la kwanza, Mtume Paulo anamuasa Tito kuichochea karama ya Mungu iliyo ndani yake. Zipo neema nyingi na karama nyingi ambazo Mungu anaziweka ndani yetu. Tukiwa na roho ya uoga, hatutaweza kutenda lolote lililo jema, kama Mtume Paulo anavyomuasa Timotheo na anavyotuasa sisi leo, tusiwe waoga. Karama za Mungu zinapaswa kufanya kazi ndani yetu. Tujiamini, tusijione wadogo. Tukifanya hivyo, tutafanya vema kama maaskofu hawa walivyofanya katika utume wao, wakawa hodari kabisa, wakawavuta watu kwa Mungu, nao wakaurithi pia uzima wa milele. Leo pia tutafanya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi. Tuombe Mungu atujalie viongozi wasio waoga, watakaotuongoza vema kwa mfano wa maaskofu hawa, ili nasi tuweze kumjua Mungu zaidi, tuzishike sheria za shule na tuweze kutimiza vema lengo lile lililotuweka hapa.